Nikasema mimi mwenyewe kwenye ile bodi ya shirika la umma, mimi Dennis huyu mweza nani, wewe unaitwa Tumo, serikali ilitumia pesa nyingi kunitrain. Narudia, pesa nyingi kunitrain kama mjumbe wa bodi. Nitakueleza haraka ili tumalize. Nimekuwa trained Malawi zaidi ya mara tatu au mara nne. Nimekuwa trained South Africa zaidi ya mara tatu. Nimekuwa trained Las Vegas Marekani zaidi ya mara tano. Nimekuwa trained sehemu nyingi duniani kama mjumbe wa bodi. Ni mamilioni, ni hundreds of millions. Wakati nimeiva sasa kwamba sasa nilimale, nikaambiwa muda wako umeisha kwa mujibu wa katiba na bunge. Tena wote sisi tulikuwa sita. Why? Kwa heri. Wakaingia wengine. Baada ya kutrainiwa na kulimanage, kujua jinsi ya kulisimamia shirika lile. Umenielewa vizuri? Mwaka 2017 16 hapa watu wa wizara inayohusika na shirika lile walinifuata kuniomba nipeleke CV nikawe mwenyekiti wa lile shirika, wakiamini kwamba ule ujuzi kwa nini upotee? Lakini waafidhina waliipiga chini ile CV. Mweleka tap ilipigwa na waafidhina, wala haikwenda mbali. Kaja kuelezwa huko waafidhina wameshakula mweleka. Sikuwa mwenyekiti, nikaishia hapo. Hapo katikati tena wakataka kunitafuta, nikaambia sitaki hata kusikia. Kwa hiyo nimebaki na elimu humu ndani ya kumanage shirika la umma baada ya kutumia mamilioni ya fedha nje ya nchi na wenzangu wale wajumbe, lakini tuko hapo na elimu hiyo, hakuna kwa kuitumia. Eti kwa sababu sheria ya bunge iliyounda imetupa miaka 6, that's the end of the story. Kwa hiyo tuongeze tenure ya bodi. Tukishawa train watu wakajua kumanage shirika fulani, hebu tuwape muda wa kutosha, miaka 3 tu. Tena ile nimefanya 6 kwa sababu mawaziri waliofuata pale waliniamua kunania, otherwise ni miaka hii. Umeshatumia milioni 100, 150, watu wamekutrain Marekani, Uingereza, Canada, unaambiwa kwa heri, sheria ya bunge imekupa miaka 3. This is oh, no, sio kama unanielewa waandishi wa habari. Ili Watanzania tunataka wayaelewe haya. Kwa hiyo mimi nilibaki na elimu yangu, ninayo nyingi kweli ya kuendesha shirika lile, lakini imeishia hapo, ninayo tu kichwani, yamekwisha. Muda umeisha, kwa heri, hata kama nimetumia mamilioni ya fedha. Kwa hiyo nimeongea structure na hizo mission, vision na nini na nini. Structure sasa ni miundo yenyewe ya mashirika ya umma, tuiangalie tena upya tuone ikoje katika hilo. Na la nne ni kwa nini tusianzishe wakati mwingine kitu kinaitwa public investment companies. Na namaliza hapo kwenye mashirika ya umma. Public investment companies. Unazielewa nyinyi? Hamuelewi nyinyi waandishi wa habari? Mmeshasikia kampuni inaitwa MTN ya simu? MTN. MTN kampuni ya umma South Africa. Hii sisi tunasema TTCL ife, South Africa MTN ndio mpaka ina export teknolojia Uganda, Rwanda na nchi za Asia. Shirika la umma, kwa sababu wameligeuza public investment company. Unapotengeneza public investment company, unachofanya, serikali kama ina hisa kwenye kampuni binafsi, hisa zake zile inaziweka kwenye stock exchange, kwenye soko la hisa. Umenielewa vizuri? Ni utaalamu fulani ambao sitaki uchukue muda mwingi hapa. Halafu nyinyi mnatengeneza public investment company. TTCL huyu anaweza akakaa na akina Nehemia Mchechu huyu ninayemtaja. Namtaja kwa nia, he's a nice guy. Treasure, na watu wengine ambao tuna vision, tukaibadili TTCL hii leo ambayo tunasema inataka kufa, ukasikia na export mpaka technology kwingine. Ni swala tu la kujipanga tu. MTN ni ya umma, ni public entity ya South Africa, lakini wanafanya kazi moja nzuri sana mpaka wana export technology na makampuni yao yako katika nchi nyingine. Na kwa hiyo nachotaka kusema, mwandishi wa habari umeniuliza tufanye nini? Nimekwambia tuangalie structure, tuangalie bodi zetu za mashirika ya umma, lakini mwisho kabisa ndio hiyo. Hata kama tuna ofisi ya msajili wa hazina, rafiki yangu huyo nayemsema huyo nayempenda sana, Nehemia Mchechu, namtaja kwa jina. He's a nice guy. Mimi mtu akiwa mtu mzuri nitamtaja tu. Hata kama tuna ofisi ile, uratibu wa yale mashirika ya umma unaufanyaje? Yote 240, hata ndani ya ofisi yako wewe registrar. Nani unayemweka kufanya na nini? Lazima uwe na systems na structures za kutosha. Lakini CAG amesema bodi za mashirika ya umma zipewe meno. Bodi zile hazina meno sana ya kufanya baadhi ya maamuzi, hazina full power. Mimi nilikuwa kwenye bodi ile, hazina full power, tuzipe full power, lakini na mashirika yaweze kuwa monitored, au sio? Yani ule uratibu ule. Namalizia kwa kupa mfano wa shirika moja. Ripoti ya CAG, wacha hii. Iko mbili iliyopita nadhani, iliyopita ile nyingine. CAG alienda kwenye shirika la umma, akakuta lina upungufu wa wafanyakazi kadhaa, 40 na kitu. Akawaambia naomba hawa waajiriwe mara moja, bila hawa shirika ile mwezi, ICT, marketing, information system na kadhalika. CAG huyo aliporudi mwaka wa pili kuaudit, Akakuta hata wale wachache saba waliokuwepo na wao wamehamishiwa idara nyingine za serikali. Sio kwamba wameajiriwa wapya wale. Kwa hiyo hakuna mtu. Ni shirika la umma hilo. Wale aliowaambia ajirini hawajaajiriwa na aliowaacha wameondolewa, wameenda kwenye idara nyingine za serikali. Kwa hiyo pako empty, shirika la umma hilo. Unatarajia nini? Issue inayokuja kwa mujibu wa swali lako, nani anaratibu hiyo? Kwa maana ya wizara. Kule wizarani. Maana shirika siko chini ya wizara. Hakuna mtu wizarani alitakiwa alione hilo. Kwamba nyie mliambiwa na CAG kwamba mwajiri watu fulani hawakuajiri na hata walioko mmeondoa, nani alifanya? C'est la même chose. Tunasema katika Kifaransa. C'est the same thing. The difference is the same. The difference is the same. Kwa hiyo hapo ndio pa kubadilisha, hapo ndio pa kubadilika. Tukifanya hivyo na tukayagawa vizuri ya profit, ya non profit, ya service na kadhalika, mimi naamini na waheshimiwa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watakuja na maoni yao na mapendekezo. Sio tunawasaidia kuchangia hapa, lakini kimsingi mimi naona ndiyo mambo kadhaa ambayo tunaweza kwenda nayo hayo, na mashirika yetu ya umma tukaweza kuona yapi yafe, yapi yaunganishwe na yapi yatenga. Na katika hilo nani wewe Tumu Bashebera, kwenye kuunganisha na kutenganisha itakuwa kuna vurugu kweli. Kuna watu hawatakubali mashirika yao yaunganishwe, kuna ambao hawatakubali mashirika yao yafanyaje? Yatenganishwe, au sio? Si unaelewa hiyo? Wanatuletea hao wengine wa nini? Halafu sisi wanatutenga kwa nini? Kuna watu wana mashirika yao bwana. Umenielewa vizuri? Haya, tuendelee. Swali lingine tumalize.
Dakta,
Ndio.
nimejaribu kuwaza nje ya box kidogo
Nje ya box. Aha.
kwamba niende tu direct kwamba TTCL imeshindwa kufanya kazi, kwa hivyo no.
TTCL unaipenda kweli? Yaani umeuliza mara tatu TTCL.
Kuna nadhani rais alizungumza mambo mengi, lakini TTCL na shirika la ndege aliligusa moja kwa moja.
Mara napenda sana TTCL. Ndio. ATCL.
Aligusa moja kwa moja. Kwa hiyo ninayo mawili. Ni kuhusiana na kama nilivyosema, nimewaza nje ya boksi kwamba endapo TTCL
Ndio. Ndio.
itafika maamuzi ya moja kwa moja kwamba sasa wameshindwa kufanya kazi, nikajaribu kuwaza vipi kuhusu rasilimali watu ambao wanafanya kazi TTCL, wale walioajiriwa TTCL, kwamba watakuwa wamepoteza ajira, watapelekwa wapi na nini.
Ndio. Ndio.
Utanisaidia hapo katika hasara na faida zake.
Nakusaidia hapo. Asante. Ndio.
Lakini namba mbili, nikatamani kidogo utueleze sasa kile kilichotokea kwenye shirika la ndege pale, kwamba inaonekana ndege inatakiwa itengenezwe kwa fedha hii, lakini ninyi mmeleta invoice ya fedha hii
Ndio. Ndio. Ya kununua, ilikuwa ya kununua ndege ya mizigo.
ya kununua, kwamba inunuliwe kwa fedha hii, imekuja invoice ya fedha hizi.
Nianze na TTCL. TTCL haiwezi kufa kirahisi hivyo, na nitaomba isife. Yaani mpaka inakufa basi watuite, hata na mimi nitaomba kama Nehemia Mchechu atataka kunishirikisha anishirikishe na wengine, hebu tukae chini tuhakikishe TTCL haifi. Bado tunayo namna ya kuweza kuifanya TTCL, kampuni yetu ile ya simu, isife. Unajua kuna kampuni nyingine, naomba niwaeleze waandishi wa habari. Kuna kampuni nyingine ni nembo yetu. Sijui kama mnanielewa. Kuna kampuni nyingine kama ya Tanzania au kama ni nembo yetu, ni nembo yetu, narudia. TTCL mi kwangu ni nembo yetu. Hatuwezi kuwa kama taifa hatuna kampuni yetu ya simu. Hapana. Tutaipatia kazi nyingine kama anavyosema Mheshimiwa Rais, lakini kwa mujibu wa swali lako mimi nisingetaka TTCL ifanye nini? Ife. Na ikifikia kufa, nimesema niko tayari, hata mimi Dennis akiniita registrar, treasurer wa registrar Mheshimiwa Nehemia Mchechu kwamba Dennis nakuomba uje tusaidiane TTCL isife, nitakuwa tayari kumpa maoni yangu na services zangu. Na naamini hata waheshimiwa wabunge hawatasema TTCL ife. Ni namna ya kuona TTCL iweje kama lilivyo shirika la nini la posta, kwa sababu sasa tumekuja na anwani za makazi. Je, kuna transformation ipi ndani ya shirika la posta? Tunaweza tukawajenga wale, si ndio? Wafanyakazi waliomo wale na bodi zile, na ukakuta shirika la posta bado linakuwa relevant. Ni swala tu la kuamua. Kwa hiyo TTCL haitakufa kirahisi hivyo kwa mujibu wa swali lako, na mimi nitakuwa katika mtu wa mwisho kukubali TTCL ife, isife. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba nakuomba sana chonde TTCL isife, na naliomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nawaomba chonde chonde TTCL isifanye nini? Isife kabisa, nawaomba sana TTCL isife, ili tutafute namna ya kuifanya TTCL iweze kufanya mambo mengine. Kama haiwezi kumeet competition ya private sector na mabadiliko ya teknolojia ya simu, basi tutaitafutia namna nyingine ya kufanya, lakini naamini iko namna ya kuweka, lakini shirika lile ni nembo yetu na lazima liwepo. Swali lako la pili lilihusu shirika la ndege, kuhusu ndege ya mizigo na kwamba ni nini kilichotokea. Kilichotokea kwa mujibu wa rais, Alivyokuwa akieleza, nilivyomuelewa. Naweza kuwa nimemuelewa vibaya, na kama nimemuelewa vibaya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anisamehe na Watanzania wanisamehe. Ni kwamba ilitolewa invoice ya kwanza kiutaratibu, ikaeleza amount fulani ya hela inayotakika. Ilipokuja invoice ya pili, ikaja mtu analeta tu bila sababu zozote kubwa na za msingi kwamba lipeni tu hii. Yaani alichokionyesha Mheshimiwa Rais ni kama mtu alisema you can just pay, hata kama wamesema hivyo tu. Kwa hiyo hata wangekuja na amount zaidi ya hiyo angesema you can just pay. Alionyesha uchungu Mheshimiwa Rais, na ndio ulimuona nadhani rangi zake za sura na body movement hiyo ambayo imeleta maneno mengi kwenye mtandao wa kijamii kwamba haiwezekani mtu ukafanya vile. Ni kwamba watu walitaka kukiuka taratibu za ile nani ya pili, hata kama bei zimepanda, which is fine, lakini walitaka watu iende juu kwa juu. Mnaita juu kwa juu? Iende juu kwa juu, ilipo juu kwa juu. Kwa vipi tena amount kama hiyo inalipwa juu kwa juu? Ndio kilichomuudhi kabisa, bila kuleta sababu, na watu wakajadili, wakarudi, wakatafuta sababu, wakaona wafanyeje, lakini mtu anasema tupige juu kwa juu. Sasa haya ndio mambo ambayo katika procurement zetu tunapokwenda kurekebisha kama anavyosema CAG, ya kuangalia namna ya kurekebisha, na naamini waheshimiwa wabunge pia na waamini sana na wapenda sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nao watatupa maoni yetu. Watanzania tunatakiwa tuelewe kwamba ripoti inakwenda bungeni na tuna bunge makini la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia, tunalo bunge makini la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wataijadili na watakapojadili tutawasikiliza na watachukua maoni yenu na tutasikiliza maoni yao. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunarekebisha mambo haya mengine yasitokea na madudu ambayo yametokea na kwenda vizuri. Na narudi pale pale tu nilikoanza mwanzo kwamba halmashauri zetu zinafanya vizuri sana. Halmashauri zetu pamoja na mambo, halmashauri zetu zinafanya kazi vizuri sana. Hilo lazima tulikubali. Mashirika yetu ya umma yanafanya kazi vizuri, pamoja na kwamba yako hayo ambayo kwa kweli hali si nzuri sana, lakini na serikali yetu, wizara zetu na idara zetu za serikali zinafanya kazi vizuri sana. Na ndio maana nasema 96% ya taasisi zilizokaguliwa na CAG zimepata hati safi. Kwa hiyo lazima hilo tuli acknowledge, sawa? Lazima tu acknowledge kwamba halmashauri zetu zinafanya kazi vizuri, serikali kuu inafanya kazi vizuri na mashirika yetu, ila kuna hizo discrepancies zilizojitokeza na ambazo tunazijadili na ambazo tunazitafutia ufumbuzi. Ukusanyaji wa mapato umeongezeka na usimamizi wa fedha na rasilimali watu katika mashirika yetu na idara za serikali na halmashauri umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Hilo lazima tuli acknowledge. Kwa hiyo yanatokea hayo ya ATCL na mengine hayo uliyoyasikia, tunasema ni cases kadhaa, lakini ujumla wake serikali inafanya kazi vizuri, halmashauri inafanya kazi vizuri na mashirika ya umma yanafanya kazi vizuri sana, na tunayapongeza na tunampongeza za Mheshimiwa Rais kwa hilo, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na Tanzania sisi ambao ndio wamiliki wa mashirika hayo na shughuli hizo, na waheshimiwa madiwani na wabunge wetu tunawapongeza sana. Swali lingine? Hakuna.
Sawa, Dakta, sasa hitimisha kwa ujumla wake. Ni nini wito wako sasa kwa serikali na wadau wengine wa maendeleo?
Wito wangu kwa serikali na wadau wa maendeleo ni kwamba nawaomba waheshimiwa wabunge wajadili bila jaziba kubwa, wasipande pressure na wasishuke pressure na sukari, wajadili ile ripoti vizuri, na waamini sana, naliamini bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawatakia kila laheri waheshimiwa wabunge wanapojadili ripoti ya CAG. Mungu awasimamie na taratibu na kanuni na sheria ziwasimamie, naamini watakamwa hapo vizuri. La pili ni kwamba namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuhabarisha na kupokea ripoti ya CAG na kwa maoni yake mazuri aliyoyatoa. Na tatu, nawashukuru wa Tanzania kwa namna wanavyoendelea kuchangia kwenye mitandao ya kijamii na wanavyokuwa positive na nchi yao na serikali yao, wanavyoendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na serikali yake. Na washukuru sana Watanzania na wanavyojadili hata pale ambapo yametokea mapungufu, Watanzania wanajadili vizuri. Kikubwa ni kwamba tusikate tamaa na tusiwe taifa la watu ambao tunasema haliwezekani, kwa sababu kwenye mtandao wengine wanakuambia hata mwaka kesho itakuwa hivyo hivyo, hata mwaka kesho kutwa itakuwa hivyo hivyo. No, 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 no. Tuondoke huko, tuseme mwaka kesho itakuwa better. Sawa? Lazima tuwe na positive thinking. Na mimi ukiniuliza nitakwambia Gilbert, mwaka kesho itakuwa better. Itakuwa nzuri. Yaani tutaendelea kuwa vizuri zaidi na haya mambo mengine hayatakuwepo. Kwa sababu kama mwaka huu tu 96% ya taasisi zilizokaguliwa zina hati safi, shida iko wapi? Kwa hiyo ni mambo ambayo yatarekebika. Ni imani yangu kwamba tuwe positive, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, tuunge mkono serikali, Treasurer Registrar kwa upande wa mashirika ya umma nimekwisha mtaja, yupo Mheshimiwa Nehemia Mchechu, ni mtu tunayemwamini, alikuwa private sector, alikuwa National Housing, anafanya kazi vizuri. Naamini atatuvusha katika hili, atashirikiana na wadau wengine na serikali na waheshimiwa wabunge na private sector na kadhalika, atapata namna ya kutuongoza katika jambo hili na tutakwenda vizuri. Namshukuru tena Charles Kichere, Mheshimiwa CAG na timu yake yote na TAKUKURU kwa ripoti zao, na nawatakia Watanzania wanaoendelea kufunga mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani waendelee na kutekeleza ibada zao za swaumu, na sisi tunaofunga kwa Kwaresima almost karibu tutamaliza kabla yao. Tutawakaribisha kwenye mnaita nini zile pilau za sikukuu ya Pasaka, si ndio nyinyi Gilbert? Na wao watukaribishe pilau za siku ya Eid el-Fitri. Kwa hiyo kwa Waislamu nasema waendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na waendelee kufunguza na kutekeleza ibada zao za swaumu kama walivyoagizwa na kama wanavyoelekezwa katika maandiko matakatifu. Na Wakristo, Jumapili za matawi hizo, na Pasaka inakuja ya Jumatano ya Majivu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu, Pasaka. Kwa hiyo itakuwa nderemo na vifujo, Bwana anafufuka na tutaimba haleluya. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuwepo na kujadili masuala haya. Ni mnaonyesha mwitikio wenu mzuri na upendo wenu mkubwa kwa taifa lenu, na nawashukuru sana waandishi wa habari mnaoendelea kuvihabarisha, kutuhabarisha na kuibadilisha na kuihabarisha jamii. Mnafanya kazi nzuri sana waandishi wa habari, kazi yenu inaonekana na kila mtu anaiona. Thanks very much, big up nyote kabisa ambao tumekuwa tukishirikiana nao, Ayo TV, Wasafi, Millard Ayo, Gilly Bonny, Mwananchi, Mwanahalisi, Global, na magazeti Taifa Digital na wengine wote tunawashukuru sana kwa kweli, ambao sikuwataja. Mnafanya kazi nzuri, Mungu azidi kuwabariki. Niwatakie siku njema na niwatakie kila la heri tunaposubiri ripoti ya CAG kupelekwa bungeni na kujadiliwa na bunge lililo kwa makini, nalolipenda naloliamini, litakuja na majibu ambayo tukiyaunganisha pamoja na tukiunganisha na vision au maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tutavuka katika haya na tutajenga taifa na mashirika na idara na halmashauri zilizokuwa nzuri, na taifa litasonga mbele. Nawashukuru sana.
Asante sana Dokta.
Nashukuru sana.